Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم أن تصلي على سيدنا مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله العظيم، صلاة وسلاما دائمة بدوام الله العظيم، تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم، وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك، واجمع بيننا وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما، واجعله يا رب روحا لذواتنا من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم يا عظيم يا عظيم. Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kuwa hadhir na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila wakati. Sisi hatuna shaka kwa mtume yuko hadhir na sisi, lakini swali, sisi tuko hadhir na yeye? Sisi mtume Mola atuambia wa'lamu anna fikum, hiyo haina shaka, kwenye maulidi, kwenye swala, kwenye jambo lote la khairi, tunafahamu, na hata la shari, mtume yuko kwa sisi, kwa yatuona. Mtume muttali'un alaina wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mtume yuko na sisi. Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba zake, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, uhai wangu ni mzuri kwenu nyinyi, uhai wangu ni khairi kwenu nyinyi, na vile vile kufa kwangu pia ni khairi kwenu nyinyi. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, uhai wako tuelewa, watuongoza, watuambia tufanye kadha na kadha na kadha, kufa kwako ni khairi kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, sallu ala rasulillah. Mtume akawaambia, uhai nikifa mimi, mkifanya mema na mazuri Mola yanionyesha, na namshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa yale mliyofanya. Mkifanya mabaya, tena aliposema asema in amiltum khairan, alipokuja kusema baya akasema in amiltum ghaira dhalika, hakusema mkifanya shari, mkifanya isokuwa mazuri, manake hataki ufanye, hataki hata kuyataja hayo ya shari. Akasema mkifanya hayo ambayo si mazuri, asema istaghfartullaha lakum, namtaka Mola awatake nini? Awasamehe nyinyi. Kwa hivyo yuko hadhir, yuko hadhir. Mtu ambaye angalia mema yetu, aangalia mazuri yetu. Mtu ambaye kwamba Mola alimpatia watu wa peponi akaona hawa hapa, watu wa motoni akaonyeshwa hawa hapa. Bila shaka mtume yuko hadhir na sisi. Lakini swali, sisi tuko hadhir na mtume? Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa ataka sisi tuwe hadhir na huyu mtume sallallahu alaihi wasallam, akamnyanyua utajo wake akasema warafa'na laka dhikrak, akaweka tuwe sisi katika maisha yetu tumtaje sana huyu mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akatuwekea ibada tu ya kumswalia huyu mtume sallallahu alaihi wasallam. Jumla ya ibada ya kuswali, ya kufunga, ya kusoma Qur'ani, ya kutoa sadaka, lakini ikawa kuna ibada tu ya kumtaja mtu. Ulisikia dini gani iliyopita wewe kuna ibada ya kutaja mtume wao? Lakini huyu mtu kwa sababu Mola ataka tuwe hadhir na yeye kila wakati, alhadhir man salla alayhi fi kulli zamanin wa makan. Alipokuwa ataka tuwe hadhir na yeye akatuwekea ibada, akatuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu.
Yani mumweke huyu mtume katika ndimi zenu. Tena akatuwekea na ofa, na mkimswalia 1 kwa 10, 10 kwa 100, 100 kwa 1000, 1000 ye umo jannani sallallahu alaihi wasallam. Ukimswalia mara 1000 kwa peponi. Akatuwekea katika Qur'ani aya kadhaa kuwa katika mambo yetu yote tumweke huyu mtume mbele. Akatuambia fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka. Imani yetu haitimii kuwa sisi ni Waislamu, kwa sisi na mtume, imani yetu haiwi kamil isipokuwa ikiwa sisi tutamweka huyu mtume ndio muhakkam kwetu sisi, ndio hukumu kwetu sisi, ndio mwenye kutuonyesha sawa ni ipi, baya ni lipi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum.
Allahu Akbar.
Kuna zaidi ya utajo huo kuwa unachotaka kukifanya wewe lazima kwanza mtume alifanya vipi, mpaka kuingia chooni kwako, mpaka kutoka chooni, mpaka kukaa kufanya haja, mtume alifanya vipi sallallahu alaihi wasallam. Kula kwako, kulala kwako, kutembea kwako wewe, mtume alikuwa atembea vipi? Kana idha masha kaannahu yanhatu min sawbin sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitembea kama kwamba ateremka kwenye mlima, kwa sababu alikuwa na kadhia, mtu mwenye risala na mwenye mission na mwenye ambaye aishi for a reason na for a cause, hatembei kijivutavuta kama hajui aenda wapi, hajui ataenda wapi. Tabia, alama ya kuwa mtu hajaenda wapi ni kuwa atembea taratibu. Kwa hajui aenda wapi, afikirie nende hivi, nende hivi. Lakini ikiwa wajua naenda wapi, wajjahtu waji, najua mimi mtume Mola ameniumba kwa lengo gani, utakuwa always kwenye mbio wewe. Ukitoka huku fa idha faraghta fansab ila rabbika, wewe always uko mbio. Ndio Mungu asema wala yaltafit ahadun minkum wamdu haithu. Ukitembea si tabia ya kutembea wewe kuwa angalia huku hauza nini, huwa tunafanya nini. Ndio wenyewe wakasema ahlus sayr na ahlus suluk, almultafit la yasil. Wewe ikiwa utakwenda mahali kisha wewe kila ukitembea wasimama, utafika kweli? Utafika, shughuli ishaisha, watu kwa makamo tayari. Ama Yahya Mola atakwambia hujaitwa. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa hali kama hiyo, na Mola akamweka katika daraja kama hiyo. Na aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala tuambia kwenye Qur'ani, kwenye aya nyingine kuwa umweke mtume mbele yako, asema an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Aya kadha na kadha, yani kwa sisi tumweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele, na akataka tumweke hadhir. Ndio maana tumza kwa mtume awe hadhir sisi kwenye swala yetu. Mtume akatuwekea, Allah akatuwekea mtume hadhir mahali kadha na kadha. Mwanzo wa swala ametuwekea tuwe hadhir na Allah subhanahu wa ta'ala, akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na swala yote uwe hadhir na Mola wako mpaka ukimaliza umsalimie Mola wako atahiyatu mpaka mwisho wake, kisha umsalimie mtume, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi. Kisha tena umtaje mtume, ushuhudie kuwa huyu mtume ni mtume wa Mola, useme ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kisha tena umswalie, umsalimie, kisha umkubali, umpige saluti kwa mimi wewe ni mtume wa Mungu. Ndio protocol. Ukienda mahali kwanza kwa nini? Salamu. Kisha wamuonyesha heshima kuwa wewe ni mtume wa Mungu, nimekubali. Kisha wamuonyesha taadhima na kumwaga kuwa mimi nimekubali kukufuata wewe. Ndio maana kumswalia, hata yuhakimuka fima shajara bainahum wa yusallimu taslima, yani usalimishe mambo yako yote. Hata ndio baadhi ya ulama wasema katika maani ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, salamu si kumwambia salamu peke yake. Salamu manake antutiyahu zimama umurik, yani wewe umwache mtume ndio mwenye kuongoza wewe, yani wewe sallim nafsak. Na Mungu atuambia ya Allah udkhulu fi silmi, yani wewe sallim zimamu yako, ingia katika Uislamu. Uislamu manake al-inqiyad, kukubali wewe kuongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yetu Mahmud ametuambia mtume yuko hadhir. Mazungumzo kwa nataka kuzungumza pengine yamekuwa mengine, lakini ni muhimu tujiulize sisi tuko hadhir na mtume. Na hii kuwa hadhir ni kuanzia ukilala, ukiamka, ukisoma, ukitembea, Hakuna mahali isipokuwa kuna hadi ya Mtume Muhammad sallam, kuna uongozi wake na uongofu wake. Kwa hiyo tujiulize sisi, alhamdulillah leo tuko Jumamosi ya mwisho ya mfungo 7, sio? Tumsherehekea Mtume kuanzia Safar. Kuna watu tulianza maulidi kuanzia Safar, maulidi yameanza. Rabiul Awwal hiseme siku moja maulidi ngapi Yahya hudhuria, muulize. 5, 6, zaidi ya swala za faradhi. Mungu atakabalie. Mfungo 6 imeisha, mfungo 7 maulidi bado, leo huku kesho huku. Swali, Mtume amehudhuria kwenye maulidi. Swali, sisi tumehudhuria vipi kwenye maulidi? Na nini baada ya maulidi? Sisi baada ya Ramadhan tunaambia madha baada Ramadhan. Sasa maulidi Rabiul Awwal imekwisha, Rabiul Thani, madha baada al-ihtifal? Kuna nini baada ya kushamfurahikia Mtume? Ma baada al-ihtifal illa al-ittisal wal-imtithal. Baada ihtifal yatakana ittisal, yatakana imtithal, yatakana irtibat na hii message iliyokuja nayo Mtume. Amezaliwa kweli, amezaliwa tu basi kwa amezaliwa. Lengo la kuzaliwa ni nini? Lengo la kuzaliwa ni kutumilizwa. Ametumiliziwa nini? Ameletwa na yapi? Haya aliyoletwa nayo sisi tuko nao wapi? Najiuliza mimi nafsi yangu, nyinyi najua wengine alhamdulillah, Mungu mnaombea mimi Mungu niwe kama nyinyi, lakini tumemfurahikia sana. Basi ndo tushamaliza, ndo kazi iliyokuwa ni hiyo peke yake. Kweli masahaba walimsifu Saidina Abbas, Saidina Hassan na Saidina fulan na fulan, wote walimsifu, lakini wasi walimsifu wakalala. Baada ya kumsifu walifanya nini? Walijitolea mahanga kiasi gani? Kuanzia Makka, kina Ammar bin Yasir, kina Sumayya, babake Yasir, Bilal radhiallahu anhum ajma'in, wote walijitolea kiasi gani kutetea dini kama hii? Mimi naelewa tujitolea nini? Mimi naelewa tujitolea mangapi kwa huyu Mtume sallam? Tumelia mara ngapi? Kuna kulia kwa mahaba na kuna kulia kwa uchungu na kuna kulia kwa kuwa umeumizwa kwa ajili ya huyu Mtume Muhammad sallam. Tumfuata wewe sisi? Allahumma ahina suada wa mitna shuhada. Lakini leo ndugu yetu wa Palestine na Gaza wauliwa kwa ajili ya Mtume sallam, wauliwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wauliwa kwa sababu watoke katika masra ya Mtume Muhammad sallam, Masjid al-Aqsa, ambapo kwamba ni ula al-qiblatain, qibla cha kwanza na sehemu ya Isra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwanzo wa mi'raji yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maulidi yamekwisha na hayaishi, lakini baada ya ihtifal yatakana ittisal. Asema al-Habib Bakar al-Adani, ya mudda'i hubba Taha la ta'siyanna al-ilaha fa inna lilhubbi jaha yad'u ila al-ittisali. Hii ihtifal yataka ittisal, hii ihtifal yataka imtithal. Ihtifal kitu kizuri, kitu kitukufu, kitu kikubwa, na Mtume amefanywa ihtifal kabla hajazaliwa na alipozaliwa, na siku ya kiyama ndio ihtifal kubwa. Ikiwa wewe hutaki, qul mutu huko siku ya kiyama. Kama hutaki ambia Rabbi Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hivyo ndugu zangu, tujiulize maswali mawili haya. Mtume yuko hadhir, sisi tuko hadhir na yeye katika watoto wetu, na kuwa hadhir ni kuwa hadhir na risala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam risala yake imeelezwa kwenye hadithi nyingi, lakini mukhtasar, moja katika hadithi iliyoeleza risala yake ni hadithi ya Sayyida Khadija radhiallahu anha alipomwambia, innaka la tasilu rahim wa tuqri ad-dayfa wa tuksibu al-ma'dum wa tahmilu al-kalla wa tu'inu ala nawaib ad-dahr. Haya kwamba alikuwa nayo bado hajapawa utume, maana ameumbwa akaumbika na akakamilishwa kabla kuwa ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuko na wapi haya? Tutatoka kwenye maulidi, wazazi wetu wako vipi na sisi? Pengine kuna mtu anakuja hapa ina mamake hawaelewani, ina babake hawaelewani, ina ndugu yake wameteta, miezi miwili wahudhuria maulidi, wewe na jirani hampatani, hujamjulia khale yako wala shangazi yako kuanzia wamsherekea mtume amezaliwa Safar mpaka leo hujamtembelea, hujamjulia. Wamsherekea mtume. Mtume msherekee kwa kumfurahikia na kuyafuata aliyokuja nayo Mtume sallam.
Innaka latasilu rahim wa tuqri ad-dayfa wa tuksibu al-ma'dum wa tahmilu al-kalla wa tu'inu ala nawaib ad-dahr. Na Sayyidina Jaafar at-Tayyar radhiyallahu anhu wa ardah, ambaye mwezi unaokuja ndio mwezi aliouawa katika vita vya Mu'ta, yeye na Sayyidina Zaid bin Harith na wenzake na Abdullah bin Rawaha. Sayyidina Jaafar alipokwenda kwa Najashi, kisa kirefu, Amr ibn al-As akachochea kuwa asisikizwe, lakini Najashi akawa mwadilifu, akataka kumsikiza, akamwambia nieleze Uislamu wasema nini. Akamweleza kwa uhodari na ufasaha, na akiwa ni barobaro kama mimi na wewe. Akamwambia kunna qauman jahiliya, tulikuwa ni watu illiterate, hatujasoma. Na si kusoma kutosoma yake vitendo vyetu. Unajua kuna ujahili wa kutosoma na kuna ujahili wa akhlaq. Ujahili gani? Akamwambia kunna, asema kunna naqta'u ar-rahim wa nusi'u al-jiwar, kunna alqawiyyu minna ya'kulu ad-da'if. Akasema tulikuwa naakulu al-maita wa na'ti al-fawahish, tukila mzoga, tukifanya vichafu, qaumu Lut, LGBTQ, tukifanya zinaa, tukizika watoto, tukifanya mambo kwamba akili haikubali. Akamweleza mambo ya nyuma huko, na ajua mambo akielezwa mtu ni nasara huyu na mtu alishika dini ataathirika. Akamwambia wa nahnu ala dhalika alhal, tukiwa katika hali kama ile, idh ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, umetumiwa mtume yani kutoka kwa wao. Ingekuwa ni mtume ametoka pengine ametoka Sham, ametoka wapi hatumjui, si mtu jini pengine huyu, lakini laqad jaakum rasulun, amekuja mtu amongst you, mamjua nyinyi, naarifu nasabahu wa sidqahu wa afafahu wa amanatahu, twajua ukweli wake, twajua uaminifu wake, twajua nasaba yake, twajua usafi wake, kukaa mbali na machafu kwake. Akatuambia fa amarana bisidqi alhadith. Ndio nasema baada ya maulid, madha baada almaulid, baada almaulid tuwe wa kweli. Amarana bisidqi alhadith, tuwe ni sisi wangapi leo kwanza tukihesabu acha alfajiri kuanzia magharibi mpaka sasa tusema roho mara ngapi? Mtume ataka hivyo. Amarana bisidqi alhadith, ametuamrisha tuwe ni wa kweli katika maneno yetu, katika vitendo vyetu. Amarana bisilati rahim, amarana bil ihsan lil jiwar wal kaff anil maharimi wad dima. Yote haya mtume alikuja nayo ndio maswali kwa baada ya maulidi sisi tujipime, tujirate, tuko wapi na haya mambo. Mwisho akamalizia amarna bisalati wazakati wasiyam. Sisi tuko wapi sisi na swala? Wangapi wetu tuswali? Kisha tunaoswali wangapi tuswali jamaa? Wangapi tupata alfajiri kwa jamaa? Sote kila mmoja na mapungufu yake. Lazima utapitikiwa siku moja, siku mbili, lakini wewe kuwa umeridhika wewe siku zote ukosa alfajiri. Kuna mtu amepitikiwa siku moja, wiki anakosa siku mbili, siku tatu. Yani hiyo siku hizi ni makbul, lakini wewe skuli zimefungwa basi huna alfajiri hata moja tena. Ulikuwa unaenda alfajiri kwa skuli zikiwa wazi. Skuli zimefungwa huna tena alfajiri, waamka saa 2, saa 3, ma uji tayari, tuzi tayari, mayai tayari, mtoto wa kiume wewe mama mtuzi tayari, utakuwa mtuzi pia. Pengine supu asubuhi. Alhasil, ndugu zangu Waislamu, namaliza maneno yangu kwa kuwa hizi risala za mtume alikuja nazo, tujipime, tujirate. Muhimu kujirate. Tukiwa tunaenda tu hivi hivi hatutafika mahali. Wenyewe wasema what gets measured gets done, kinachopimwa chafanyika. Unapokuwa na ratiba, unapokuwa na nidhamu. Mimi wiki hii naswali mara ngapi jamaa? Nakosa ngapi? Wiki ijayo nataka niwe wapi? Makafiri na wazungu watupangia sisi miaka 100 inayokuja wataka tuwe wapi? Sisi sasa tukitoka hapa tuenda wapi? Hapa kuna watu wakitoka hapa hajui tena nyumbani, hajui tena kula ice cream, hajui atakaa atatia story, hajui ataambiwa twende basi tule samaki, atakwenda ataambiwa, hajui atafanya nini baada ya hapa, hana plan. Makafiri wanatupangia plani miaka 100 inayokuja, mjukuu wako hajazaliwa ashapangiwa mjukuu wako wewe. Kwa hivyo lazima tujipange, lazima tujikisie, Tuwe na nidhamu na ratiba tupate kubadilika katika maisha yetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ambarikie ndugu yetu Mahmud katika maulidi yake. Na hakika kama alivyosema ni kijana amesomeshwa na akalelewa na akaleleka. Ustadh Muhdhar, Mungu amrahamu, na Sheikh Ahmedei, Sheikh Ahmad ambaye maarufu Maalim Ahmedei, pengine wengine kwa hamjui, yule akikaa msikiti Mahuru pale akisomesha darasa pale tafsir, akiwa Shekeli, alikuwa msikiti Shekeli, alikuwa pale, na alikuwa ni mtu mwenye kulea vijana, alikipenda vijana, akipenda sana watu wa Mahuru wamjua, watu wa msikiti Shekeli, Ustadh Ibrahim wamjua. Ni mtu alikuwa muttasil bi Rasulillah wakati wote, kuna Mtume sallam wakati wote ukienda ni mtu ala udhu, ni mtu ala tahara, mtu yani ukimuona utaona nuru. Idha ru'u dhikra Allah, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu, amefariki Somalia, Mola Subhanahu wa Ta'ala amrahamu. Mungu amhifadhi ustadhi wangu Ustadh Ibrahim, ampe umri, ampe siha, ampe shifa, ampe pesa za kuendeleza madrasa, ainue madrasa yetu Faqih Muqaddam inshallah, inuke, itoe wanafunzi, walimu wake wahifadhike, na yeye Mungu ampe siha na afya inshallah taala. Na sisi sote Mola Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi, na wenye nyumba kama hii Mahmud na wazazi wake na jamaa zake na sote tulioko hapa na wazee wetu, Mungu abarikiwe na utuongoze katika mambo kama hayo. Ustadh Khattab, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe siha, ampe umri, na ustadhi wetu Bwana Hamadi, wote Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazee wetu kiwaona hapa tufurahi. Na sisi vijana ndio tuko wengi, ndio tuchukue ujumbe kama huu, tutoke tuishi na sisi maisha yetu kwa Mtume, sio tu katika kasida Mtume.